Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kwamba wamemkamata Rais wa Venezuela Nicolous Maduro na mkewe na kuanzisha mashambulizi makubwa dhidi ya taifa hilo. Na hii ni TriGen Media. Taarifa zilizopatikana kutoka nchini Venezuela na Marekani ni kwamba Rais Maduro na mkewe wamesafirishwa nje ya taifa hilo, ingawa maelezo ya kina bado hayajatolewa. Awali Venezuela ilitangaza hali ya hatari ya kitaifa na kusema inakataa na kukemea uchokozi wa kijeshi kutoka nje ya taifa hilo. Hata hivyo, milipuko ya silaha wakati wa kumkamata Maduro iliyoendeshwa na kikosi maalum kutoka Marekani imesababisha taharuki kwa raia ndani ya taifa hilo na kuwapa hofu kubwa kwamba huenda kukatokea vita. Picha za video zilizosambaa zimeonyesha wingu la moshi kutokana na mapambano ya silaha na vilipuzi vilivyokuwa vikitumiwa na vikosi vya Marekani na vile vikosi vya Venezuela vikijaribu kujihami. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema hatarajii hatua zaidi dhidi ya Venezuela baada ya kukamatwa kwa Nicolous Maduro. Marekani imetumia kikosi cha Delta katikati ya mji mkuu wa Venezuela na kumtoa rais aliyopo madarakani pamoja na mkewe. Hii haitakuwa tofauti na kitu chochote ambacho tumewahi kukiona awali katika operation za Marekani, kwani kukamatwa kwa kiongozi wa Panama Manuel Noriega pia na vikosi maalum mnamo mwaka 1989 ilikuwa ni kwa mfumo huu huu. TriGen itakuletea makala kwa kina juu ya tukio hili na yale yanayofanana na haya yaliyowahi kuendeshwa na operation za Marekani pale Marekani inapotaka lake liwe. Hii ni TriGen Media.